Ba mdogo, kwanza nisikilize kwa makini ba mdogo. Hili jambo sisi hatukubaliani nalo. Wewe unatuambia vipi sisi tuache kudai mali za baba yetu, na wakati mtu baba yetu mzazi sisi watoto tuna haki yake, tuna haki yetu. Baba kaacha majumba, kaacha mali, kaacha makampuni, kaacha maofisi mbalimbali. Inakuwa vipi tuachie watu wengine sisi tujitoe kirahisi kama unavyochukulia wewe?
Yaani sasa kumbe nyinyi watoto mnataka niwarudishe enzi za mfalme Kalume Kenge. Mnamjua Kalume Kenge, mnataka niwape hadithi enzi za kale yaliyotokeaga. Hivi unajua kwenye maisha ya huko nyuma ilikuwaje? Mdogo wangu, unaona huyu mwanamke anipiga makofi. Unamuona na kuuliza unaweka ushahidi? Yaani mwanamke mshenzi, unawezaje kumpiga mume wako aliyekuwa kwa ndoa? Hiyo adabu gani?
Mimi nilichokikosea ni nini jamani? Nilichokosa mimi ni nini? Mapungo, nimekupenda kwa dhati ya moyo wangu, mume wangu, tumeoana, tuna familia. Mapungo umezaa nje ya ndoa. Nimepata ushahidi wote. Una mwanamke wako na umemzalisha, mna watoto watatu hadi muda huu.
Kaka, anayoyasema shemeji ni kweli, mambo ya hakika. Mke wangu, nisamehe sana mke wangu. Kiukweli niliteleza, niwe muwazi. Mimi kweli nilikuwa na mwanamke ninachepuka naye, na kwa bahati mbaya sikujua hili, kwani alikuja kujifungua watoto wawili mapacha na mmoja mwingine wa kiume. Ingawaje kuna mtoto mwingine mmoja, huyu yeye alimzaga na mwanaume mwingine, kwa hivyo sikumuhesabu kama mtoto wangu moja kwa moja. Mdogo wangu Msobwe, kwanza nianze na utambulisho. Huyu unayemwona hapo anaitwa Maua, ndiye mchepuko wangu, ndiye shemeji yako ambaye unaona kila siku unazozana na mke wangu. Lakini sasa kimsingi huyu mwanamke kama unavyoona shughuli zake ni mganga wa kienyeji, mtabibu, sio mganga tu wa kawaida. Hata mimi sehemu ya mafanikio yangu ni yeye ndiye aliyesababisha, na ndio ikafikia hatua tukapendana na kuzaa hao watoto. Ninachotaka kukueleza na malengo ya kukuleta hapa ni kuwa nataka ujue kuwa huyu mimi ni mwanamke wangu, naye nimezaa naye watoto watatu. Hata kesho nisipokuwepo watambue. Umenielewa mdogo wangu? Kaka, uko vizuri hadi watabibu. Sawa kakangu, mimi kimsingi nimekuelewa kaka, na nimemtambua shemeji yangu. Nitakuwa pamoja naye wakati wote. Kwa sababu damu huwa haipotei, hata kama tumekosea tayari, sasa ndio damu yetu, tutafanyaje? Shemeji, habari yako shemeji yangu? Kama ulivyotambulishwa na kaka, mimi naitwa Msobwe, mdogo wake na bwana Mapongo, na kimsingi leo nimefurahi sana kukufahamu. Nami nina shida zangu shemeji, kuna watu wananisumbua kweli kweli, nina madeni, nina vurugu mechi nyingi. Sasa kumbe shemeji yangu mtabibu, mtaalamu wa mambo ya tiba, tutaongea vitu vingine tukiwa wawili, hamna shida. Ndugu yangu Msobwe, nina kila wajibu wa kuendelea kukutambulisha watu muhimu unaopaswa kuwajua. Kama unavyojua sisi tuko wawili tu, hatuna ndugu yetu yoyote yule. Kwa hivyo lazima ujue kila kitu changu. Huyu binti anaitwa Maya, huyu naye ni shemeji yako. Usishangae kwa nini nimekuja kukutambulishia huku porini. Ni bado anasoma, lakini ndo anaelekea elekea ukingoni kumaliza elimu yake. Haina shida kaka, mimi wajibu wangu kuendelea tu kupokea utambulisho. Nishukuru sana kukufahamu shemeji Maya. Sasa huo ndio ukweli ambao mlikuwa hamujui. Mimi ninachowaambia nawaambia kitu kwa sababu nilikuwepo, siwaambii mambo tu ya propaganda. Nyinyi baba yenu alikuwa malaya malaya kwelikweli, hakutulia, na nyinyi mlikuwa watoto wa mchepuko. Sasa watoto wa mchepuko mnaanza vipi kudai mali za mtu ambaye hahusiani na damu yenu kiukweli, yani kihalali halali kwenye ndoa? Kwa hiyo nyinyi hapo mnakuwa watoto wa nje. Hii nyumba kwa sababu baba yenu aliwajengea na mama yenu, mbaki nayo kama haki yenu. Mkileta ujinga, hata hii nyumba hata utakuja kuichukua kwa sababu sio haki yenu, mali ya babao. Hebu acheni ujinga, muwe na akili nyinyi, msije mkafa kwa kufuatafuata vitu ovyo.
Ba mdogo, nisikilize kwa makini, unanielewa? Mimi ninavyojua sheria za nchi, Mtoto nje ya ndoa kama mnavyodai, si mnasema sio mtoto nje ya ndoa, si ndio? Tunatambulika kwenye sheria. Unatutoa vipi kwenye mirathi ya baba yetu? Nakwambia hivi, wewe ba mdogo, sio mahakama. Sisi tumeshakubaliana kama ndugu, tunaenda mahakama kukata rufaa. Haiwezekani hakimu amekula rushwa anatuambia sisi hatuhusiki na mali za baba yetu. Tutapambana mpaka mwisho tujue damu imwaike. Nakwambia, he, ba mdogo, kwanza sina imani na wewe, nitakupeleka kukushtaki. Mbona unaingilia ingilia mambo ya mali hizi hata sikuhusu? Tunachokwambia we kaa nje ya benchi. Kwanza sisi hatukutaki uje tena kuanzia hapa, tushakuona una damu ya usaliti.
Ah, kumbe Faza unajua sheria. Ah, Faza kumbe wamo kidogo. Ulitulia darasani nkajua labda ulikuwa kichwa maji. Kumbe unajua mambo ya sheria. Kwa hiyo mtaendelea kufuatilia kuhusu mirathi ya baba yenu, mtapambana kwenda mahakamani. Basi sawa, isije kaonekana mimi naharibu taratibu au labda naingilia sana ya mambo nikaonekana labda na jambo langu. Hapana. Mimi nilikuwa kwenye hali ya kuangalia usalama wanangu, muendelee kuwa salama na utulivu uwepo. Ndugu mtaalam, kwanza binafsi ni kushukuru sana kwa kazi kubwa unaoifanya. Tumefanikiwa kumuua kaka yangu. Ni kweli kaka amekufa. Ila sasa kuna tatizo moja, kama unavyoelewa lengo langu. Mimi nataka nirithi mali zote za kakangu, lakini ana watoto wengi kweli kweli, tena watoto wenyewe hawaelewani. Sasa mganga, nimekuja, kuna kitu nataka unisaidie tena.
Nakupata bwana Msobwe. Sasa niambie, unataka tufanye nini? Mizimu yangu ifanye nini kwa ajili yako?
Mganga, kama nilivyokuambia toka awali, pale kuna familia mbili za marehemu, na kwa bahati mbaya hizi familia hazijuani, ukiacha michepuko mingine ya nje. Yaani ninavyokuambia, marehemu alikuwa mdangaji, na maanisha mganga, sio mchezo. Marehemu alikuwa malaya, kiuno alikitumia. Sasa kinachotokea, mimi lengo langu mganga, kati ya yote ninayoongea haya, nipate mali. Umaskini umeshanchosha. Umaskini haumpendezi mtu jamani. Raha ya hii dunia we na hela, kuishi duniani una hela bora ufe. Au mganga unasemaje? Unaniunga mkono, unaniunga kiuno hapo. Sasa tukijazia mada, kinachotokea, mimi nataka hawa watu sita wote kwanza wafariki. Tukisha waua hawa watu, nitarudi tena kwa mwanamke mmoja wa kaka yangu, maanake ana michepuko miwili na mmoja ni mjamzito. Sasa huyu mchepuko wake ambao mimi siuhitaji nao tutauua, ikiwezekana na mimba yake tumboni. Ila huyu mchepuko mmoja huyu mali yangu nilimchomekea tu kaka ili tutengeneze mtego. Huyu ni mwanamke wangu, ndo nitabaki naye, nataka ndithi naye mali.
Aye, walikalu malikalu, karibuni wakulu mumsaidie.
Ndiyo, naita mizimu kwa ajili yako, na kazi yako inaenda kuisha hapa hapa leo. Nakuamini sana, nakuamini sana mganga Sele. Ah, Selemani we, Sele. Wape vitu wajinga hao. Waue, mimi sitaki kuona mtu mbele ya macho yangu sasa hivi, nataka mali tu, sitaki ujinga ujinga. Kujaziana wingi nzi wengi spend. Kwa hiyo utaanza kuua mmoja baada mmoja, wewe utajua waueje. Lakini mimi nataka wafe watoto sita wote wa marehemu, wanantilia kiwengo kwenye mali.